Majirani.
Mtazamaji wa Laxy TV, tulikuwa tukishuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi mnono wa magoli 4-0. Niko na Mzee Utopolo hapa. Mzee Utopolo, habari yako?
Bwana, safi kabisa.
Ushindi wa magoli 4 kwanza unaozungumziaje?
Kwa kule shuleni wanaita form 4 au kwenye mambo ya mitandao wanaita 4G. Hii sasa nakumbuka mpaka zile nyimbo zinasema enji ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa.
Hizi salamu zinatumwa kwa nani?
Hayupo. Kuna mmoja kajileta kwenye chumba cha msela. Sasa na hizi salamu hizi za mwendo wa 4G aka Jose wa kugonga nne, na hizi salamu tushawafikishia. Mimi najua wale kama wale kagari la mkato washakata pumzi tayari. Kwa wasubirie twende tukawashughulikie. Maana alikuwa anapunguza pointi 3, sisi tunaongeza 3. Kama nilivyokueleza tulikuja na mwendo wa ukipunguza tunajaza. Sasa alikuwa anapunguza 3, sisi tunajaza 3 hizo hizo. Sasa hivi wameshakata pumzi, wanapunguza 1, sisi tunaongeza 3. Sasa mpaka dakika hii wao wenyewe washakili juzi walivyocheza na ndugu yao yule muuza juisi, walishasema bebeni kombe ila sisi la kwetu FA. Sasa FA alivyokuwa na bahati mbaya, bora nusu fainali angekuwa anakwenda kucheza na timu nyingine, nusu fainali anakwenda kukutana na moto niliouwasha mimi mama. Wacha nikamdondoshia kifulufumbi kule kule Mwanza.
Mzee Utopolo, wanasema Mbeya City ni wepesi sana. Mbeya Kwanza ni wepesi sana.
Nani?
Wanasema Mbeya Kwanza ni wepesi sana.
Wanasema Mbeya Kwanza, ngoja. Mbeya Kwanza ni wepesi. Muulize mzunguko wa kwanza yeye mwenyewe ulimi ulikuwa ndala akatoka na shangilia sare hapa. Mzunguko wa pili ulimi huu umemtoka, anatoka na shangilia. Mimi msimu uliopita nilikuwa nikimkosa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili na muasha, lakini sasa hivi nachukua kombe, kashindwa kuchukua pointi zangu, anasema wepesi. Sasa wepesi wangu, uzito wangu, acha nikamdondoshe Kosovo kule kule Mwanza, na hisi yule Bobo Onyango mimi nimekuma, ana bahati mbaya yule kia Mungu. Angalia mimi ninavyopiga sasa hivi. Nina siku kama 500 sijaporomoka pale juu. Wao wanabaki anagombea nafasi ya pili na dondoshia kifusi tu chini huko. Wanashindwa kupanda pale juu. Sasa atambue na kwenda kuchukua ubingwa pasipo kupoteza pointi, pasipokuwa na kufungwa na timu yoyote, na timu ambayo imefungwa magoli machache mpaka sasa hivi ni Yanga. Timu ambayo haijafungwa duniani kote mpaka mbinguni ni Yanga. Timu ambayo imeruhusu magoli machache. Manula kashatunguliwa migoli fumfumu mingi kweli kweli. Anakuja kusema Mbeya Kwanza mwepesi. Sasa huo yeye namtaka Mwanza nimuone huo ukizito wake upoje, yule nani wa yule mwenye vinywele kama mizizi ya mihogo, namtaka kweli kweli mimi yule. Mimi nimekuambia, si unaona sasa hivi walisema Fiston Mayele ateteme bwana, hajatetema.
Ametetema. Na Makambo amewajaza.
Ebare, Makambo staili zote ambazo hata jeshini wanashangilia zinatoka Yanga, na hawa wote leo wametupia.
Amewajaza.
Fiston Mayele jeshini anatetema, katetema. Nani Makambo leo siku ya leo kawajaza leo Mbeya Kwanza.
Anatetemaje? Mayele anatetemaje Mzee Utopolo?
Allah hapa ha hapa ha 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 mpaka jeshini.
Asante.
Majirani.